Hapo kuna mtu alimpamia mzee, kuna watu walikuwa wanakimbia mbio mbio hapo airport mzee baba. Jamaa alikuwa anakimbia maskini Mungu kampamia binti wa watu na akawa ameharibu hata ile simu ya Mushin. Mushin akaona usinitanie we. Yaani uharibu simu yenyewe nilijitunza tunza vipesa pesa vya mkaa, alafu uje kuiharibu kirahisi namna hii. Kaunga mzee. Halo, piga shortcut akapamiana. Kwa nini ulinipamia? Jamaa amempoteza mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Kangaza, lakini ni bonge la handsome. Yaani hata tu Mushin alivyomuona jamaa huyu alidata. Akaona yeye, vipi nikusaidie nini? Unajua kama umenipamia na umesababisha hata simu iharibike, niombe msamaha. Kabinti karataka kaombwe msamaha, jamaa kaona kanavuta bange nini? We, hebu toa mikono yako hapo, umenishika mikono yako ulinawa kweli wewe? Eh? Kaka nadharau huyu. Kile mimi kama vile mpumbavu. Eh? Yaani umesababisha simu yangu iharibike, kioo chenye kighali. Mbona niache? Unaomba unipishe. Hey. We mpuuzi, vunja simu yangu eti. Kwa mwema kukwambia tu niombe msamaha. Ningekwambia unilipe kabisa. Sina ungekimbia hapa. Yake kabegi chini. Akaanza kumsogelea Mushin. Niendo karibiwa simu lakini anasogelewa na mzee baba. Hey, hey. Mushin akaanza kuogopa na rudi rudi nyuma. Hili dingi vipi? Mbona unanitazama namna hiyo jamani, unanitisha eti kama unanidai? Kaambia wewe, mimi sikudai wala nini. Nilikuwa nataka nikulipe. Unataka nikuombe msamaha. Hivi jamaa mbona ni mkorofi jamani, we mkaka wa wapi? Kweli umevunja simu yangu alafu bado unanidhihaki. Hebu naomba nipishe. Utaniomba msamaha utani kaa kushoto. Kwenu hakunaga wakubwa eh? Kama nikikutana naye tena utamuonyesha nini? Nitamchukua nimtupe baharini akaliwe kwa na papa pumba.